Tukikwambia kesho kuna mvua nyingi, lazima itatokea. Kwa vile naomba sana Watanzania wenzangu, tukipewa utabiri wa hali ya hewa lazima tupokee na tuzingatie na tufanyie kazi.
Ni katika mafunzo ya rada ya hali ya hewa yaliyoandaliwa na Shirika la Hali ya Hewa Duniani WMO, ambayo yamefanyika jijini Mwanza na kukutanisha wadau kutoka nchi 12 za Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika, ambapo serikali imeweka bayana kusudio la kuongeza rada nyingine mbili ili kufikia malengo ya kufanya utabiri madhubuti wa hali ya hewa wenye kutoa taarifa sahihi kwa wananchi. Ni miaka 8 tangu serikali kudhamiria kuwekeza katika ununuzi wa rada za kisasa, Tanzania ikijivunia sasa kuwa na rada 5 zilizosimikwa maeneo mbalimbali, hivyo kudhibiti ufanisi wa utabiri wa hali ya hewa kwa kiasi chake.
Rada ni kifaa ambacho kinakupa utabiri mzuri wa hali ya hewa. Sasa kwa kulitambua hilo, serikali yetu iliwekeza ama imewekeza pesa nyingi katika ununuzi wa rada. Sasa hivi tunazo rada tatu za utabiri wa hali ya hewa, na rada moja iko katika eneo hili la Mwanza, nyingine iko Mbeya, nyingine iko Dar es Salaam na nyingine ziko maeneo mbalimbali. Na tumeweka maeneo haya ili kupata tabiri za hali ya hewa. Kama unavyojua hapa kwenye ziwa, kupata utabiri wa hali ya hewa hapa ni muhimu sana. Kuwa na rada ni jambo jingine, lakini kuweza kuinterpret au kutafsiri hizo data ni jambo jingine. Sasa hawa vijana au wataalamu wetu tunawapa kozi ili baada ya kupata zile picha za rada waweze kuzichambua na kupeleka ujumbe kwa wananchi, kupeleka ujumbe mapema kuhusu janga linaloweza kutokea la hali ya hewa ni jambo muhimu sana. Kwa vile serikali kama nilivyosema, tumewekeza sana pesa nyingi kwa ajili ya kuweka hizo rada ili tupate utabiri wa hali ya hewa mapema, ili tuwafahamishe wananchi wetu waweze kujikinga na utabiri huo wa hali ya hewa. Mfano mzuri, wakati kimetokea kimbunga Hidaya, serikali kupitia mamlaka hali ya hewa tuliweza kufanya utabiri mzuri na kupeleka ujumbe kwa wananchi mapema kwamba kesho na kesho kutwa kutakuwa na kimbunga kikubwa, na wananchi walio kwenye maeneo hatarishi wakaanza kuondoka. Hiyo ndio umuhimu wa kuwa na vifaa vya kisasa katika utabiri wa hali ya hewa. Kwa vile mimi nimefurahi na hapa Mwanza, unajua kuna maziwa na mambo mengi tu, ndio sababu tukaweka rada moja tukaweka hapa Mwanza. Sababu ikitokea tunajua kama kesho kuna hali ya hewa mbaya, tunawapa taarifa wavuvi wetu wa maeneo mengine na sehemu nyingine kwamba kesho hali ya hewa sio mzuri, msiende kuvua. Kesho hali ya hewa sio mzuri, msiende maeneo haya na haya. Tukifanya hivyo, kwanza tunaokoa maisha ya watu wetu, pili tuna save au tunaokoa mali zetu za wananchi wetu vile vile. Kwa vile jambo hili ni muhimu sana, mimi naendelea tu kuishukuru serikali. Sababu miaka michache iliyopita tulikuwa hatuna rada hata moja. Mwaka 2016 mimi nakumbuka tulikuwa hatuna weather rada hata moja, lakini leo tuna rada 5 na lengo la serikali ni kuwa na rada 7. Tunaamini sasa hivi rada mbili zinatengenezwa huko Marekani. Ninaamini itapofika katikati ya mwakani au mwezi wa katikati, maybe June mwakani, hizo rada mbili zitakuwa zimefika na lengo la nchi yetu itakuwa limetimia, rada 7 za utabiri wa hali ya hewa. Basically unajua watu wanachanganya rada. Kuna rada za aina mbili. Kuna rada kwanza inayotumia wenzetu wa vyombo vya ulinzi na usalama, alafu kuna rada zinazotumiwa za kiraia kwa ajili ya utabiri wa hali ya hewa. Utabiri wa hali ya hewa uko chini ya Wizara ya Uchukuzi. Siku zote ikishafika kile kipindi cha utabiri wa hali ya hewa unakuta hii imetayarishwa na Wizara ya Uchukuzi. Kwa vile sisi tumepewa jukumu na serikali kisheria ya kusimamia utabiri wa hali ya hewa, na mamlaka ya hali ya hewa iko chini ya Wizara ya Uchukuzi wa hali ya hewa. Ndio sisi kama serikali tunafanya kila tunaloweza, kwanza kuwawezesha kwa vifaa, pili kuwawezesha kielimu, sababu kama nilivyosema mwanzo, unaweza kuwa na vifaa vingi lakini bila elimu ukashindwa kufanya uchambuzi wa kile unachokipata kwenye vifaa vyako.
Wakati serikali ikiendeleza jitihada za kuboresha matokeo ya hali ya hewa, wananchi wameaswa kuendelea kuzingatia taarifa zinazotolewa na mamlaka husika.
Cha msingi cha kwanza, Watanzania sisi tukipewa ule utabiri wa hali ya hewa tupokee seriously. Siwe tunaomba utabiri wa hali ya hewa kesho msiende kuvua mkasema hakuna kitu. Utabiri wa hali ya hewa tunao sasa uko zaidi ya 94%. Tukikwambia kesho kuna mvua nyingi, lazima itatokea. Kwa vile naomba sana Watanzania wenzangu, tukipewa utabiri wa hali ya hewa Lazima tupokee na tuzingatie na tufanyie kazi. Hilo la kwanza. La pili, serikali tumewekeza vifaa vingi. Kwa hivyo naomba tu Watanzania, hivi vifaa vimetumia pesa nyingi, na naomba tushirikiane tuweze kuvilinda. Hilo ndio la msingi. Tukifanya hivyo, naamini vifaa hivi vitaishi muda mrefu na matokeo yaliyokusudiwa yataendelea kupatikana siku baada ya siku.
Mafunzo haya ni kusudio la kubadilishana uzoefu wa maarifa kwa nchi tofauti juu ya matumizi ya rada na umuhimu wake katika kuimarisha ubora na usahihi wa utabiri wa hali ya hewa. Vilevile mafunzo haya yatadumu kwa muda wa siku 5, huku ikiwekwa wazi kuwa matumizi ya rada itasaidia kupunguza majanga na athari zake.
Kwa jina naitwa Dr. Ladislaus Chang'a, ni kaimu mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania na pia ni makamu mwenyekiti wa Jopo la Kimataifa la Sayansi ya Mabadiliko ya Hali ya Hewa na Tabia Nchi. Nichukue fursa hii kwa mara nyingine kushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kutufungulia mafunzo yetu, lakini tunaendelea kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uwekezaji mkubwa ambao umefanyika katika kuimarisha miundombinu na huduma za hali ya hewa ambazo Mheshimiwa Waziri amezungumzia hivi tunavyozungumza kuhusiana na masuala ya kuwajengea uwezo wataalamu. Zaidi ya wataalamu 82 wako katika mafunzo sehemu mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi. Sasa miundombinu hii ambayo imewezeshwa na umahiri na weledi ambao unafanywa na wataalamu wetu umewezesha kuimarisha ubora na usahihi wa utabiri ambao kwa moja kwa moja unachangia katika kupunguza majanga na athari zake. Tathmini mbalimbali zimefanyika kuonyesha kwamba viwango, namba ya idadi ya ajali katika kwa mfano Ziwa Victoria imepungua kutokana na wavuvi kutumia taarifa za hali ya hewa. Tuna magrupu ya WhatsApp ambapo wavuvi wanapata hizo taarifa moja kwa moja kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa. Kwa hivyo tuendelee kuchukua fursa hii kuwahimiza na kuwashauri wananchi waendelee kutumia taarifa za hali ya hewa kwa maendeleo endelevu. Zitaendelea kuongeza ubora, lakini maono yetu makubwa ni nchi yetu kuwa ni sehemu ya mafunzo ya rada katika Afrika. Kwa hiyo kuongezeka kwa rada kuna tafsiri kubwa katika maono yetu, kwa sababu pale ambapo tutaomba mafunzo yafanyike, tutakuwa tunaonesha ni jinsi gani serikali imewekeza kwa kiwango kikubwa katika miundombinu hii ya rada. Ukichukua katika Afrika kwa miaka mitatu iliyopita, nchi ambayo imefanya kazi kubwa ya kuimarisha miundombinu ya hali ya hewa ni Tanzania. Na hili tumelizungumza na katibu mkuu wa Shirika la Hali ya Hewa Duniani, lakini pia tumezungumza katika vikao mbalimbali, na ndio maana unaona leo tumepewa hii fursa na adhimu ya kuandaa haya mafunzo kwa nchi za Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika. Ni kutokana na uwekezaji mkubwa ambao umefanyika. Kwa hiyo ni kwa kueleza kwamba tuna miundombinu ya rada na wanafunzi au wataalamu wataweza kupata mafunzo ya vitendo. Hicho ndicho ambacho Shirika la Hali ya Hewa Duniani tunataka kuona kinatokea.
Jina langu ni Alexander Nahondi, natoka Burundi, Met. Nakuya hapa kwa hii nchi ya Tanzania. Nakuya kunifunza mambo ya rada, na hii ni important kwa nchi ya Burundi. Kwa hiyo Burundi hakuna rada. Now tunataka sasa tunifundishe hapa tuone hali ya hewa immediately. Now kwa nchi ya Burundi tuna benefits hiyo mambo kwa juu, tunataka tuone meteorology ya mzuri directly. Kama namaliza kufundishwa hii mambo ya hapa Tanzania rada, natoka Burundi naenda Burundi, kama tunapata hiyo rada tunaitumikisha kama tuone hali ya hewa. Hiyo hali ya hewa watu wa Burundi bana benefits hiyo mambo.
Hii ni News Update Media. Mimi ni Elia Jackson Lupembe.